Ili mimi sasa nimwambie afande CPF, hili jengo nalihitaji na wananchi wanahitaji pia kupata huduma nzuri. Tufanye estimation ya haraka. Sasa tulichofanya tuliangalia estimation ya yule mkandarasi wa kwanza Constantine alichonunua na kilicholemea, tukakuta ni milioni 50. Lakini sasa ilipoanza kuletwa milioni 10 ya kwanza kama nilivyosema, kwa vifaa vya ndani vya umeme ilikuwa imepungua, wakaleta ile 20 ambayo tulinunua sasa tiles ambayo kulikuwa kuna mapungufu ndani, na 13 ile tukamalizia baadhi ya tiles. Sasa hivi umeme umo humo ndani, ingiza umeme na kila kitu. Nikamwambia hapana, mbona hela mpaka sasa hivi tumeshatoa 30, lakini naona jengo hili bado Kwa hiyo tukamtafuta mkandarasi quantity surveyor ambaye ni registered wa halmashauri, tukamuomba aje tufanyie tathmini.
Halitakamilika.
Kwa tathmini ambayo alifanya ambayo tumeisubmit makao makuu kabla mimi sijaenda likizo, milioni 162 ili sasa tuseme watu waingie.
Mradi wa ujenzi wa jengo la ofisi ya kamanda wa polisi mkoa wa Mara ulikuwa unasimamiwa na ACP Constantine Kibone wa makao makuu ya polisi Dodoma. Mradi huu una thamani ya shilingi bilioni 1,448,675,000 bila senti. Jengo hili litakuwa na ghorofa mbili hadi kukamilika. Mradi huu ulianza kutekelezwa tarehe 18 mwezi wa 11 2021 na ulikadiriwa kumalizika mwanzoni mwa mwaka 2023. Tumekutana na changamoto zifuatazo. Ya kwanza, kupungua kwa baadhi ya vifaa vya ujenzi, yani underestimation kwa makadirio ya mkandarasi wa awali. Lakini changamoto ya pili ni msimamizi wa mradi kulipwa fedha yote na kushindwa kumalizia mradi. Hatua zilizochukuliwa kwa changamoto tajwa hapo juu ni kufanya makadirio ya kazi yote iliyobakia na kuwasilisha maombi ya fedha makao makuu ya polisi kwa ajili ya umaliziaji wa jengo.
Kwa sababu ya mahusiano mlionayo wa vyombo na magereza wana workforce, hebu mazingira haya yaanze kuonekana kama mna dhamira ya kumalizia ili ikiwezekana watu waingie. Kwa maana usafishaji huko nyuma sijui ndio mna mashimo ya maji taka machafu, mmeshafanya? Mmeshachimba mashimo?
Imechimba lakini haijakamilika.
Hajakamilika, kamilisheni. Kama halitoshi tumieni hiyo workforce. Kwa hivyo hela kidogo mnavyopata, imarisheni yale mashimo, alafu anzeni kupanda miti inayokubali kwenye mazingira ili mzunguke na miti kama ambavyo mlima wenyewe una miti unaitwa mkendo. Vinginevyo mimi niendelee kukupongeza kwa kazi nzuri unayofanya na hizi jitihada za kuhakikisha kwamba hili jengo linakamilika. Lakini jitihada hizi zitazaa matunda iwapo utakamilisha afu mwenyewe ukapatumia. Sio unafanya juhudi taratibu afu mwisho unafika umehamishwa hata hujawahi kuingia kwenye ofisi uliyoipigania. Kwa hiyo mimi nadhani hoja ambayo umeiraise tutasaidiana kuisukuma huko juu ili kama mkandarasi ana hela abanwe. Kama nilivyokuambia, fanyeni analysis. Alipasa hawa ametumia shilingi ngapi kwa BOQ yake, tumempa extra ngapi ili tuanze kujua tunamdai kiasi gani. Alafu hicho wakati tunamdai, serikali itafute fedha jengo likamilike. Hatuwezi kutumbukiza hapa bilioni 1.4 alafu jengo halitumiki miaka 3. Haiwezekani. Hapa ni kama wastage, umechimbia hela chini. Lakini thamani ya fedha ni pale ambapo kazi uliyofanya imekamilika na manufaa yanaanza kuonekana. Manufaa ya majengo ni wale waliolengwa kuyatumia wanayatumia. Yes. Kwa hiyo ule usafishaji wa mazingira nje nini, mwanzo wa kufikiria kupanda miti, landscaping, kwa kutumia workforce yenu anzeni kuifanya. Tumezungumzia upasuaji wa haya mawe, muone namna ya kuyaondoa ili mtengeneze pia eneo la parking na vitu kama hivyo. Baada ya hapo mimi nikushukuru tena kwa kunipokea kwa utaratibu wa dharura, lakini mkanisikiliza, tukatembelea jengo lako. Nikutakieni kazi njema mkoa wa Mara.